Naona mapema sana mwenezi umetimba katika dimba la Benjamin Mkapa. Kipi kinachokupa kiburi mwenezi?
Mechi ni ya kwangu, mechi ni yangu na mimi ndo mwenyeji wa hii mechi, au sio? Kwa hiyo kwa leo uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso upo chini ya utawala wa Azam Football Club. Kwa hiyo sisi ndio wenye jambo letu, kwa hiyo tunapaswa kuwahi kwa sababu sisi ndio wenye shughuli. Yeah.
Lakini nyie wenye shughuli, lakini na Yanga Afrika nao wanasema wao ndio Benjamin Mkapa ndo kama kwao vile vile.
Kwani sisi hatujawahi kuwapasua Benjamin Mkapa? Sisi tumewahi kuwachezeshea hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo tu. Kwa hiyo hata wao wakisema haki yao wacha waseme, lakini sisi ndio wenye mechi yetu leo. Kwa hiyo tunapaswa kufika mapema ili kuweza kuweka mipango sawa na kila kitu kiweze kuwa bora, ili washabiki wa Azam FC waondoke hapa saa 4 kasoro wakiwa wamesha enjoy soka, wameondoka hapa wakiwa wanashangilia magoli yao, watu yena yena ziwe za kutosha, watu waendelee nyumbani kwao wakalale vizuri, waamke kesho kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kila siku.
Kwa namna kikosi cha Yanga kilivyo, hakikutishi mwenezi?
Timu haiwezi kunitisha, timu ambayo ikimkosa mchezaji mmoja tu timu inakuwa kama pawatila.
Acha bwana.
Haiwezi kunitisha timu ya mtindo kama huo. Timu ambayo inaweza kunitisha ni timu kama Azam FC ya Florent Ibenge. Timu ambayo inafanywa rotation mpaka wewe mwenyewe unakubali, unajua kwamba yes, hii ni timu kweli kweli. Anatoka Pascal Msindo anaingia Zuzu Landry, anatoka Fuentes Mendoza anaingia Lamekilawi, anatoka Kitambala Bola Jefte anaingia Jenja Kikamanga Ngita. Na hapo katikati kuna Faila Sufi, anatoka Faila Sufi anaingia mtoto mmoja the Wonder Kid anaitwa Alo Bogasti. Hiyo ndio timu inapaswa kuwa, sio timu akitoka mchezaji mmoja tu kwa sababu ameumizwa na mikono ya golikipa basi hakuna mchezaji mwingine wa kucheza. Nakwambia kikili kikili, au mfungi timu hiyo au yule prison yumfungi mpaka zifanyike hesabu za kuingia watu fulani. No, sisi anaanza Edinado kama anavyoanza Zidane Sereri. Sasa kama ambavyo anaanza Zidane Sereri, kama ambavyo anaanza Kitambala Bola Jefte. Hiyo ndio timu inapaswa kuwa hivyo.
Kwa namna ambavyo anacheza Depo, mwenendo wake, unafikiri kuna beki ambaye ataweza kumzuia pale leo?
Mchezaji ambaye rekodi inaonyesha dhahiri shairi pasi na kufunga kwa magoli ya kichwa, basi magoli yake kufunga inakuwa ni kipengele, hawezi kuwa striker. Striker unatakiwa uweze kuwa na balance, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, kichwa. Sijui umeelewa? Unakuwa kama nani? Unakuwa kama Jean Jacques Kamanga Ngita. Unafunga magoli ya kichwa, unafunga mguu wa kulia, unafunga mguu wa kushoto. Sio striker wewe mpaka zipigwe cross ndio ufunge goli. Hauwezi kuwa striker wa maana. Duniani sasa hivi mpira upo hivyo. Mpira kupigana makrosi kila muda inakuwa hakuna vitu kama hivyo. Mpira sasa hivi unachohitaji ni kwamba uko vizuri. Je, wewe kweli ni striker? Watu ukiweka kwenye njia inakaa kwenye kamba. Huyu ndo Jean Jacques Kamanga Ngita, striker wa mpira.
Munavimba Azam.
Sio tunavimba, tunaongea uhalisia uliokuwepo au kuna nilichodanganya? Na ndio maana unakuja kuona mechi za Azam FC ni mechi ambazo kocha, wachezaji wa timu pinzani wakifungwa na Azam FC usikie wanalalamika sehemu yote. Umewahi kusikia Dodoma Jiji wanasema kitu chochote? Kwamba tumenyongwa, tumeonewa hivi na vile? Umewahi kusikia?
Kwanza kuna sehemu watu wengine kama wanalalamika.
Nakuuliza kwanza, umewahi kusikia? Asa jiulize kwa nini usikii kwa Azam FC, lakini kuna sehemu kila siku watu wakishinda mechi zao miruzi inakuwa mingi, kelele zinakuwa nyingi. Haujapata majibu bado mpaka hivi sasa? Hujapata majibu?
Utatueleza kwa nini ulipita na mai wetu. Yaani leo utatueleza kwa nini ulipita na mai wetu.
Asichokijua ni kwamba asichokijua huyu bwana ni kwamba mshangazi hana time tena na yeye, lakini huyu anataka kulazimisha.
Tusamehe sana mwenezi, lakini utatuambia.
Machiri, mbona umekimbia bwana?
Umeelewa?
Machiri.
Kwa hiyo jambo la msingi ndio hilo yani.
Anasema umesema kitu gani mshangazi?
Mshangazi hamtaki tena yule. Mshangazi amehamishia penzi lake kwa Gen Z. Na Gen Z wenyewe ndo Azam FC. Ila bwana huyu analazimisha. Kikili kikili kama zote. Si umeona anakwambia watu wanamvalia jinsi siku hizi na yeye vipande vya jinsi wanavaliwa, ila ndio hivyo. Kwa hiyo hataki kuamini vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi cha msingi ambacho naweza kukuambia ni kwamba tukutane hapo saa 2:30 watu waje kuenjoy soka.
Basi zungumza sasa mashabiki wa Azam ambao bado mpaka hivi sasa wanaendelea kujivuta. Tunajua bado muda ni mwingi, lakini zungumza nao kuelekea kwenye huu mchezo.
Kwanza nawaambia wawahi kwanza waje kufuturu. Kuna iftari.
Iftari.
Tiketi ya iftari ni jezi ya Azam FC. Kama una jezi basi ni kadi ya shabiki, kwa sababu sisi tuna mashabiki na hatuna wanachama. Sisi timu yetu ya mpira na wala sio chama cha siasa. Kwa hiyo tuna kadi za mashabiki, wakija unapata iftari vizuri. Baada ya hapo sasa tunafungulia turbo sasa kwenda humo ndani kwenda kuhakikisha kwamba tunamfinya mchawi.
Kwa hiyo mimi nikufuatefuate hapo mwenezi.
Sasa swala la kunifuatafuata wewe ni maamuzi yako, weza unifuatefuate au ufuate sehemu ambayo itapatikana iftari. Wewe tu timing zako ambazo zitakaa vizuri, kila kitu kitakaa sasa.
Bajeti ipo yangu.
Swala sio bajeti, swala nimeshakwambia kwamba tiketi ya kupata futari ni jezi ya Azam FC au kadi ya shabiki. Jiangalie una nini, una kadi, una jezi. Kama vyote hauna, asante kwa kushiriki.
Mwenezi, wameambiwa wasimwage mwage maji kwenye pichi, wanaharibu pichi.
Sio tu wanaharibu pichi, wanaunguza nyasi, wanatoboa vyumba vya kubadilishia nguo. Ndugu yangu hapa mimi na wewe naongea na wewe, jana umeona hicho kiposti Jemedari Saidi Kazumari?
Ameongea kuhusu mpira hapa kuna kinachotokea. Watu hawashindi mpaka watu mpuliziane dawa. Huu mpira gani? Mpaka watu wamwage kemikali. Tunafikia tunaenda wapi mpaka sasa kwenye mpira wa Tanzania? Ni vitu vya aibu kabisa kutoka kwenye soka letu. Unataka kwenda kumpulizia dawa Faila Sufi, fundi wa mpira. Haya, mwisho wa siku hatima ya mpira wa Tanzania inaenda wapi? Unataka leo kumpulizia dawa Fei Toto ambaye mchezaji unamtegemea kwenye AFCON aje kufanya kazi. Ni vitu vya aibu kabisa. Hizo tetesi zinasemekana hivyo, hakuna mwenye uhakika hilo, inabaki kuwa ni tetesi. Kwa hiyo tumeviona vinasemwa na mimi acha niendelee kusema.
Mheshimiwa lakini kaongea.
Mheshimiwa nani?
Waziri wa michezo.
Wa Unaenda straight unanyoosha. Ukisema waheshimiwa wako wengi, mawaziri wako wengi.
Mheshimiwa waziri
Yaani hivyo unaenda bana, mheshimiwa waziri fulani bini fulani amesema.
Makonda ameongea.
Amesemaje? Mimi sijamsikia.
Waache kumwaga mwaga, kufanya mavitu ya uchawi, wacheze mpira.
Ni vitu vya aibu, na ndio maana mpaka leo unaona hizi timu hazina viwanja, kwa sababu lengo lao kwamba mtu yote akitokea kuwa na kiwanja, wao wanataka kwenda kukiharibu. Sijui umeelewa, na ndio maana wao hawataki kuwa na viwanja, kwa sababu wanajua wakiwa na kiwanja viwanja vyao havitokuwa viwanja, bado vitakuwa machimbo ya michanga. Mashimo yatakuwa kama yote, hawezi kuwa mpira. Ametoka ushahidi, kumbuka ametoka kutoa ushahidi huyo waziri ambao umemsema. Ametoka kutoa ushahidi, uwanja wa Taifa umekuwa una nani, wanaita nini? Wanaita fungus. Una fungus kwa sababu kuna vitu vimefukiwa vya ajabu kabisa. Hasa huo mpira gani ndugu yangu?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.